Hakika ni kupongeze wewe ambaye kila wakati unatuchagua sisi Data Sports na tunapiga story mbili tatu. Wakati huu bwana, nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, nahitaji kufahamu, utueleze kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Robertinho ni miongoni mwa makocha wazuri, lakini amepoteza malengo ya timu na malengo yake pia binafsi, sababu kila kocha pia anatamani kutoa mataji. Robertinho msimu huu amepoteza taji la ligi kuu, amepoteza taji la FA, yani Azam Sports Federation Cup, lakini pia ameshindwa pia kuivusha Simba kutoka robo fainali ambapo mara nyingi wanakwamia hapo kuingia nusu fainali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Jinsi ambavyo unamtazama kocha huyu Robertinho wa Simba Ramadhani Mbwaduke, unadhani anastahili pia kuendelea kuinoa kikosi hiki cha majiant wa Tanzania? Miongoni mwa majiant, Simba ni timu kubwa sana Tanzania, lakini pia Simba ni klabu namba 9 kwa ubora barani Afrika. Kocha Robertinho kwa jinsi ambavyo msimu huu ameperform na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kukosa hayo mataji, tuambie Ramadhani Mbwaduke, anastahili kuendelea kukipiga ndani ya kikosi hicho?
Swali zuri bwana Sisco, lakini lazima niseme kabisa awali, kadiri ninavyo mimi, kocha Robertinho ni mtaji muhimu sana wa kutimiza malengo ya Simba kuanzia sasa na kuendelea msimu ujao na ijayo pindi wakitulia naye. Ninazo sababu za kusema hivyo. Ni kwamba kocha Robertinho, kumbuka, kweli unasema amekosa mataji, amekosa sijui taji la ligi kuu, hakuifikisha Simba hatua waliotarajia msimu huu kwenye malengo yao ya kuvuka robo finali, kwa sababu washazifikia hizo huko nyuma, washafikia 2018 19 wakati wa kina Okwi, washafikia chini ya kocha Patrick Aussems, lakini washafikia robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2020 21, kwa maana Simba ile ya kina Jose Luis Miquissone, kina Bwalya, lakini pia kina Chris Kope Mutshimba Mugalu na hawa waliopo kama Chama na wengineo. Sasa ni kweli hakufika hiyo nusu finali. Ni kweli hakutwaa taji la ligi kuu Tanzania bara. Ni kweli vile vile hakutwaa kombe la shirikisho la Azam. Tunaishia hapo kwa sababu huo ni ukweli. Lakini turudi twende kwenye ukweli halisi mwingine kuhusiana na kocha Robertinho. Bwana sisi kuna watazamaji wako. Kocha Robertinho ni bonge la kocha kwa mtazamo wangu. Ni kocha ambaye anastahili sana kuifikisha Simba huko inakotaka kwa mtazamo wangu. Kwa nini? Hebu tujikumbushe. Kwani yeye amejiunga Simba lini? Kwanza tuanzie hapo manake. Kocha Robertinho amejiunga na Simba mwezi wa pili mwaka huu wa 2023. Amejiunga na Simba wakati ikiwa tayari imeshacheza mechi 21 za ligi kuu Tanzania bara. Sawa? Yeye ameanza kuiongoza Simba kuanzia mechi 22 mpaka ya 30. Hapo tukizihesabu tunapata mechi ngapi? Ya 22 na mtazamaji wako 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa hiyo ameiongoza mechi 9 tu za ligi kuu Tanzania bara. Sasa nikwambie bwana Sisco na watazamaji wako, ukitaka kumpima Robertinho katika ligi kuu Tanzania bara ili umhukumu, itabidi uangalie hizi mechi 9 alifanyaje kulinganisha na hao makocha wengine, kwa maana wapinzani wake Yanga, Azam, Singida Big Stars, Namungo, Geita Gold, Ruvu Shooting mpaka na Polisi Tanzania, yani Ruvu Shooting iliyoteremka daraja na Polisi iliyoshuka daraja, au hizi zilizocheza playoff. Hapa nazungumzia kina KMC, kina Mbeya City, nazungumzia timu zote. Iko hivi, katika hizo mechi 9 alizoziongoza kocha Robertinho katika ligi kuu, na mechi yake ya kwanza kuanza kuiongoza ilikuwa Februari 3 waliocheza dhidi ya Singida Big Stars. Katika mechi hiyo Simba walishinda mabao 3-1. Na baada ya hapo, hiyo ilikuwa mechi ya mzunguko wa 22 wa ligi kuu Tanzania bara. Baada ya hapo akaiongoza mpaka mechi ya mwisho ya 30 ambayo walicheza ugenini uwanja Mkwakwani dhidi ya Coastal Union na kushinda tena 3-1. Kwa hiyo alianza ligi kwa ushindi wa 3-1 dhidi ya Singida Big Stars, akamaliza ligi kwa ushindi wa 3-1 dhidi ya Coastal Union. Na kwa ujumla katika mechi 9 hizi alizoziongoza, maana yake kuanzia mechi ya 22, ndugu Sisco, bwana Sisco na watazamaji wako, hesabuni mechi ya 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Maana ni mechi 9 alizoziongoza Robertinho. Katika mechi hizi 9, matarajio ilikuwa ni kwamba Simba washinde zote wapate pointi 27 kwa sababu 9 mara 3. Lakini yeye alishinda mechi 7, akatoa sare mechi 2. Hizi sare alitoa 1-1 dhidi ya Azam, akatoa sare dhidi ya Namungo. Kwa hiyo utaona matokeo ya jumla hapo katika mechi 9 Hakupoteza mechi, badala yake akavuna pointi 23 kati ya 27. Ukiziweka katika kiwango cha ufanisi utaona 23 chini weka 27 zidisha mara 100. Utajikuta ni performance au kiwango cha ufanisi cha asilimia around asilimia 85. Kwa hiyo hajapoteza mechi. Lakini katika mechi hizo 9 amefunga, timu yake imefunga mabao 24 katika mechi 9. Kumbuka baadhi ya mabao ndio hao waliofunga dhidi ya Singida Big Stars 3-1, dhidi ya Coastal Union mechi ya mwisho 3-1, dhidi ya Polisi Tanzania 6-1, lakini pia alishaifunga Mbeya City 3-2, alishaifunga Tanzania Prisons 7-1. Kwa ujumla na 1-1 iwe na Azam, 1-1 na Namungo. Mwisho wa siku matokeo ya jumla mabao alifunga mabao 24. Halafu karuhusu mabao 5 tu. Huyu ndo Robertinho tunaweza kumpima katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa ameongoza mechi 9. Utaona kwamba yalikuwa ni matokeo mazuri, kiwango cha ufanisi cha asilimia 85. Ukitaka kumpima vizuri, hebu tumlinganishe basi na makocha walau watatu, yani wa timu tatu alizokuwa akishindana nazo katika kuwania nafasi 4 za juu. Hapa nazungumzia mabingwa Yanga kwa kocha Nasreddine Nabi, lakini nazungumzia Azam, nazungumzia Singida Big Stars. Yanga chini ya Nabi katika mechi 9 hizi za kuanzia raundi ya 22, yani raundi ambayo Robertinho ndo ametua nchini na kuanza kuiongoza Simba. Yanga kwenye mechi 9 wameshinda 7, wametoa sare 1, wamefungwa 1. Nitakukumbusha sare walitoa dhidi ya Mbeya City pale uwanja wa Sokoine, sare ya mabao 3-3. Lakini pia walifungwa na nani? Na Robertinho na Simba yake kwa Mkapa mabao 2-0. Kwa hiyo unajikuta katika mechi 9 Yanga nao walishinda mechi 7, wakatoa sare 1, wakafungwa 1. Kwa hiyo kama ni pointi wamepata pointi ngapi? 22. Kwa sababu mechi 7 walizoshinda, 7 mara 3 ni 21, sare 1 ni 22, kwa sababu wanapata pointi 1 kwenye sare. Kwa hiyo walipata pointi 22 kati ya pointi 27 zitokanazo na pointi na mechi 9. Hapo utaona kiwango cha ufanisi, utachukua 22 chini utaweka 27, utazidisha mara 100. Ni around asilimia 81 ya kiwango cha ufanisi cha kocha Nabi katika mechi 9 za kuelekea mwishoni mwa ligi. Lakini hebu tuitazame Azam. Azam katika mechi 9 za kuelekea mwishoni mwa ligi, yani mechi 9 ambazo kocha Robertinho yupo akiongoza Simba, Azam kwenye mechi 9 wameshinda 5, wamefungwa 3, wametoa sare mechi 1. Hiyo moja ni ile waliotoa dhidi ya Simba. Sawa. Lakini utaona hapo matokeo ya jumla kwamba kushinda mechi 5 maana ni pointi ngapi? 15 tu. Lakini wamefungwa 3, sare 1. Kwa hiyo walipata pointi ngapi? 15 jumlisha 1 ya sare ambao ni pointi 16. Sasa utaona hawajamfikia Robertinho ambaye alikuwa katika mechi 9 hizi amepata pointi 23. Tuangalie Singida Big Stars. Singida Big Stars kwa kocha Van Pluijm yenyewe katika mechi 9 za kuwepo kwa Robertinho katika Ligi Kuu Tanzania Bara wameshinda 3, wamefungwa 3, wametoa sare mechi 3. Utaona ni kiwango cha chini cha ufanisi kulinganisha na Simba ya kocha Robertinho. Kwa hiyo utaona hapo kocha Robertinho ndo aliyekuwa kocha bora kwa matokeo katika mechi 9 akiwa nchini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa sisi tunaelewana vizuri bwana, sisi kuna watazamaji wako. Kwa hiyo ukipanga hapo unaona Robertinho ndo namba 1, kiwango cha ufanisi asilimia 85, alafu ndo anafuatiwa na kocha wa mabingwa Nasreddine Nabi ambaye kiwango chake cha ufanisi katika mechi 9 za kuwapo kwa Robertinho nchini, hapa nasisitiza kila mara ili watazamaji wako bwana Sisco wasichanganye na hiki ninachokisema, ni kwamba Robertinho ndo alokuwa bora zaidi na timu yake ya Simba, na tena mabao amefunga 24, ameruhusu 5. Yanga wakiwa wameshinda hizo mechi 7, kufungwa 1 na kutoa sare 1, mabao aliyofunga Yanga ni mabao 22, wameruhusu mabao 8. Kwa hiyo bado hawamfikii Robertinho ambaye amefunga mabao 24, ameruhusu mabao 5. Kafunga mengi zaidi kuliko Yanga katika hizo mechi 9 za mwisho, karuhusu mabao machache kuliko Yanga katika mechi 9 za mwisho chini ya Robertinho. Azam katika hizo mechi 9 za kuelekea mwishoni mwa ligi wakati Robertinho akiwepo nchini, wamefunga mabao 19, wameruhusu mabao 8. Wameruhusu mabao idadi sawa na Yanga, lakini wamefunga mabao machache dhidi ya kulinganisha na Yanga kwa sababu wamefunga mabao 19, Yanga 22, Simba 24. Singida Big Stars katika mechi 9 za mwisho wamefunga mabao 13 tu, lakini wameruhusu mabao 9. Kwa hiyo utaona Robertinho hapa alikuwa ndo kocha bora kulinganisha, yani kikosi chake kilipata matokeo bora na hivyo yeye kuwa bora zaidi ya wenzake wa Nabi wa Yanga, lakini pia Van Pluijm wa Singida Big Stars, lakini kina Ongala wa Azam.
Kwa hiyo unaona bwana Sisco kwamba Robertinho ni kocha sahihi wa Simba ambaye akiendeleza makali haya msimu ujao huenda akaichallenge Yanga, akachallenge timu nyingine na pengine kufanya yale ambayo Simba wameyashindwa kuyafanya katika msimu huu na msimu uliopita ambapo watani zake wa jadi Yanga ndio waliotoa ubingwa.
Hakika mimi sina cha kuongea hapo, mwalimu ameyamaliza yote. Huyu ndio mwalimu wa mpira Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Usisahau pia kumfollow Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke ili upate data bora kweli kweli za michezo na burudani. Kocha, una kitu wewe Mbwaduke, utafika mbali. Tukutane tena wakati mwingine, kwa heri.